Mataifa yanatetemeka. Mungu ni mkuu katika Sioni, ametukuka juu ya mataifa yote. Ee Mfalme mkuu mpenda uadilifu, umethibitisha haki katika Israeli. Umeleta uadilifu na haki. Musa na Haruni walikuwa makuhani wako. Samweli alikuwa miongoni mwa waliokulilia. Walimlilia Mungu naye akawasikiliza. Ee Mungu, Mungu wetu, wewe uliwasikiliza, ukaonyesha kuwa wewe ni Mungu anayesamehe, ingawa uliwaadhibu kwa makosa yao. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Ukatuelekee Bwana, na wala usikawie kuja kwa watumishi wako.
Somo la kitabu cha nabii Isaya. Njooni twende juu mlimani kwa Bwana, nyumbani kwa Mungu wa Yakobo. Naye atatufundisha njia zake, nasi tutakwenda katika mapito yake. Maana katika Sioni itatoka sheria, na neno la Bwana katika Yerusalemu. Neno la Bwana. Utukufu wa Bwana utakung'aria, ee Yerusalemu, kama jua Bwana atachomoza juu yako.
Utukufu wa Bwana utakung'aria, ee Yerusalemu, kama jua Bwana atachomoza juu yako.
Utukufu wake utajitokeza katikati yao.
Tunaposali na kufikiria ujio wa mwanao, utusaidie ili kila mmoja wetu aweze kuelewa kikamilifu maana ya ujio huo.
Tuletee mwanga
Kwa kuwa sisi sote ni watoto wako, utuepushe tusiwadharau ndugu zetu, utusaidie tuweze kuwatetea wenzetu wanapoonewa na kupuuzwa.
Tuwezeshe kusikia sauti yako leo katika hali ya mazingira yetu ya kazi.
Kufuatana na mafundisho ya Bwana wetu, kwa imani na matumaini tunasali. Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Bwana Mungu, imarisha imani yetu tunapoadhimisha fumbo kuu la mwana wako duniani humu. Kwa fumbo hilo uliufunulia dunia mng'ao wa utukufu wako katika Bikira Maria alipomzaa mwanao anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele. Bwana awe nanyi. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumtukuze Bwana. Malaika wa Bwana alimpasha habari Maria.
Naye akafanyika kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu.
Endelea kumngoja Bwana kwa matumaini makubwa. Tunakumbushwa kwamba sala zetu hazipotei. Mungu atajibu maombi yetu kwa wakati wake. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amen.
Bwana awe nanyi. Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi. Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Kristo utuhurumie.
Kristo utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Tuombe. Ee Mungu, ulipenda kuufunulia ulimwengu fahari ya utukufu wako kwa njia ya kujifungua kwake Bikira Maria Mtakatifu. Tunakuomba utujalie tuliheshimu kwa imani kamili fumbo hili kubwa la umwilisho na kuliadhimisha daima kwa ibada nyenyekevu. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu milele na milele.
Amen. Somo la kitabu cha Waamuzi sura ya 13 aya ya 2 hadi ya 7 na aya ya 24 hadi ya 25. Siku zile palikuwa na mtu mmoja wa Sora wa jamaa ya Wadani, jina lake akiitwa Manoa, na mkewe alikuwa tasa, hakuzaa watoto. Malaika wa Bwana akamtokea yule mwanamke akamwambia, "Tazama, wewe sasa u tasa huzai, lakini utachukua mimba, nawe utamzaa mtoto mwanamume. Basi sasa jihadhari na kuomba, usinywe divai wala kileo, wala usile kitu kilicho najisi. Kwani tazama, utachukua mimba, nawe utamzaa mtoto mwanamume. Na wembe usipite juu ya kichwa chake, maana mtoto huyo atakuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni, naye ataanza kuwaokoa Israeli na mikono ya Wafilisti." Ndipo yule mwanamke akaenda akamwambia mume wake akisema, "Mtu wa Mungu alinijia, na uso wake ulikuwa kama uso wa malaika wa Mungu, wa kutisha sana. Nami sikumuuliza umetoka wapi, wala hakuniambia jina lake. Lakini aliniambia, tazama, utachukua mimba, nawe utazaa mtoto mwanamume. Basi sasa usinywe divai wala kileo, wala usile kitu kilicho najisi, maana
Katika taratibu ya zamu yake mbele za Mungu, kama ilivyokuwa desturi ya ukuhani, kura ilimwangukia kuingia katika hekalu la Bwana ili kufukiza uvumba. Na makutano yote ya watu walikuwa wakisali nje saa ya kufukiza uvumba. Akatokewa na malaika wa Bwana amesimama upande wa kuume wa madhabahu ya kufukiza. Zakaria alipomuona alifadhaika, hofu ikamwingia. Lakini yule malaika akamwambia, usiogope Zakaria, maana dua yako imesikiwa, na mkeo Elizabeti atakuzalia mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yohane. Nawe utakuwa na furaha na shangwe, na watu wengi watakufurahia kuzaliwa kwake, kwa sababu atakuwa mkuu mbele za Bwana. Hata kunywa divai wala kileo, naye atajazwa Roho Mtakatifu hata tangu tumboni mwa mamaye. Na wengi katika Waisraeli watarejeza kwa Bwana, naye atatangulia mbele zake katika roho ya Eliya na nguvu zake, ili kuigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto, na kuwatilia waasi akili za wenye haki, na kumwekea Bwana tayari watu waliotengenezwa. Zakaria akamwambia malaika, nitajuaje neno hili? Maana mimi ni mzee na mke wangu ni mkongwe wa siku nyingi. Malaika akamjibu akamwambia, mimi ni Gabrieli nisimamaye mbele za Mungu, nami nimetumwa niseme nawe na kukupasha habari hizi njema. Na tazama, utakuwa bubu, usiweze kusema mpaka siku ile yatakapotukia hayo, kwa sababu hukuyasadiki maneno yangu, nayo yatatimizwa kwa wakati wake. Na wale watu walikuwa wakimngojea Zakaria wakastaajabia kukawia kwake mle hekaluni. Alipotoka hali hawezi kusema nao, walitambua ya kuwa ameona maono ndani ya hekalu. Naye aliendelea kuwaashiria, akakaa bubu. Ikawa siku za huduma yake zilipokuwa zimetimia, akaenda nyumbani kwake. Hata baada ya siku zile, mkewe Elizabeti alichukua mimba, akatawa miezi 5, akisema hivi: hivi ndivyo alivyonitendea Bwana katika siku zile alizoniangalia, ili kuniondolea aibu yangu mbele ya watu. Neno la Bwana. Dhambi zetu ziondolewe. Iliyosoma.
Tumsifu Yesu Kristo. Tuongozwe na wazo hili: sala suluhisho la matatizo yetu. Wapendwa, tunaposali tunamuomba Mwenyezi Mungu kwa mema mengi ambayo yeye mwenyewe anatujalia. Tunamshukuru kwa zawadi ya uhai, tunamshukuru kwa neema na baraka anazotujalia na kumuomba aweze kutukirimia kila tunapokuwa tukimuomba. Somo la leo, masomo yetu yote mawili yanawaweka mbele yetu familia mbili, familia ya mzee Manoa na familia ya Zakaria. Hawa watu walikuwa ni wacha Mungu, walikuwa wakidumu katika kusali na kuomba. Lakini hizi familia zote mbili zilikuwa zimekumbwa na tatizo la utasa, tatizo la kutopata mtoto.
Kwa hivi, ili kutatua hili tatizo la kutopata mtoto, tatizo la utasa, walidumu katika kusali na kumwomba Mwenyezi Mungu. Na walipokuwa wakisali, basi mjumbe wa Mungu, malaika wa Bwana, anawatokea na kuwapa ujumbe wa faraja, ujumbe wa matumaini. Lakini anapowapatia huo ujumbe wa matumaini, anawaambia usifanye nini, usifanye hiki, usifanye hiki, usile hiki, wala usimnyoe mtoto, kwa sababu huyu mtoto atakuwa mnazili wa Bwana. Rejea somo la kwanza. Lakini pia katika somo la Injili, Zakaria anatokewa na malaika na kumwambia, usiogope, maana sala zako zimesikiwa na Bwana. Lakini anapomwambia hayo, anamuonya, usiogope, usiogope, sala zako zimesikiwa na Bwana, kwa hivi usiogope. Malaika huyu anawapatia masharti, lengo likiwa ni kufanya nini? Lengo likiwa ni kuimarisha imani yao, ni kuimarisha imani yao kwa Mwenyezi Mungu, kwamba katika sala yote yanawezekana, katika sala Mungu anatenda. Sala ya mtu mnyofu ina uwezo wa kutenda mema. Tumwombe Mwenyezi Mungu atujalie moyo wa kudumu katika sala, na kipindi hiki cha Majilio kiwe kwetu kipindi cha kudumu katika sala na kipindi cha kungojea kwa matumaini ujio wa Mwokozi wetu Bwana wetu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo.
Bwana pokea. Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubarike kwa Mungu Baba Mwenyezi. Bwana apokee sadaka mikononi mwangu kwa sifa na utukufu wa jina lake, kwa manufaa yetu sisi na ya kanisa lake lote takatifu. E Bwana, tunakuomba uwe radhi kuvitazama vipaji tunavyoweka juu ya altare yako, ili vinavyotolewa kwa udhaifu wetu vitakaswe kwa uweza wako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Bwana awe nanyi.
Na awe rohoni mwako.
Inueni mioyo.
Tumeinua kwa Bwana.
Tumshukuru Bwana Mungu wetu.
Ni vema.
Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na la kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu, yeye ambaye alitabiriwa na maaguzi ya manabii wote, Mama Bikira alimchukua kwa upendo wa ajabu, na Yohane Mbatizaji alishangilia kuja kwake na kumtambulisha alipofika. Yeye aliyetujalia kungojea kwa furaha fumbo la kuzaliwa kwake, atukute tukikesha katika sala na tukimshangilia kwa nyimbo za kumsifu. Kwa sababu hiyo, sisi pamoja na malaika na malaika wakuu, pamoja na viti vya enzi na milki na majeshi yote ya malaika wa mbinguni, twaimba utenzi wa utukufu wako tukisema bila mwisho: Takatifu, mtakatifu, mtakatifu, Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Hosana juu mbinguni. Mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Hosana juu mbinguni. E Bwana, kweli u mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote. Tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo, baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. E Mwokozi wa ulimwengu, utuokoe. Wewe uliyetukomboa kwa msalaba na ufufuko wako. Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote ulimwenguni, ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Fransisko na askofu wetu Beatus Urassa na askofu mstahili Damiano Kyaruzi na waklero wote. Uwakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, uwapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele.
Amen.
Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako
Tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. E Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani nawaachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Mwana Kondoo wa Mungu.
Uondoaye dhambi za ulimwengu, utuhurumie. Mwana Kondoo wa Mungu, uondoaye dhambi za ulimwengu, utuhurumie. Mwana Kondoo wa Mungu, uondoaye dhambi za ulimwengu, utujalie amani.
Tazama Mwana Kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya Mwana Kondoo. Ee Bwana, sistahili uje kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona.
Ee Mungu Mwenyezi, tunakushukuru kwa zawadi tulizopokea. Tunakuomba utujalie kuyatamani sana yale tuliyoahidiwa, ili tuipokee siku ya kuzaliwa kwake Mwokozi wetu kwa mioyo iliyotakaswa. Kwa njia ya Kristo